Kibabage, mama, uko vizuri?
Poa. Tuko poa sana.
Kocha mpya ndani ya hizi siku 6 unamzungumziaje?
Ni kocha kwa muda huu tuliomwona anaamini kwenye, yani hayuko mbali sana na kocha aliondoka. Kwa hiyo tuna imani ni kocha mzuri. Kikubwa tusubirie kwenye game plan zake kwa sababu hajapata mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tusubiri tarehe 26 tuweze kuona mbinu zake.
Maandalizi unayonaje lakini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Hilal?
Maandalizi yako vizuri sana.
Ndio. Kitu gani ambacho kuna mabadiliko gani kwenye mazoezi sasa hivi ambao kocha mpya amefika?
Kuna nini?
Mabadiliko yoyote?
Hamna, mazoezi ni yale yale tu. Kikubwa tu ni mbinu za walimu zinatofautiana. Kila mwalimu ana mbinu yake, kwa sababu kama ni mazoezi ni yale yale tu. Kwa hiyo kikubwa tusubiri mbinu za mwalimu mpya aliyekuja tuweze kuziapply katika game ijayo.
Al Hilal ni kama wenyeji kwa sasa hivi hapa Tanzania na umekwisha kuwasili. Unadhani ni timu ya namna gani na mnakwenda kukutana na wapinzani wa namna gani? Unadhani pia inaweza kuwa ni rahisi kwenu nyinyi kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi?
Kikubwa kwenye group stage hamna mchezo rahisi, kwa sababu klabu zote paka zimefika hatua ile, ina maana ni timu bora zaidi. Kwa hiyo huwezi kumzania mtu kwamba kwa kuwa ni timu ndogo hivi wala sio anaweza au hawezi, hamna. Kwa kikubwa tu wewe ujiandae kadri jinsi mnavyojiandaa katika uwanja wa mazoezi kwenda kupata matokeo katika mchezo.
Kibabage, unajua mwalimu anapokuja mpya, unakuja na mbinu mpya na ukizingatia ni katikati ya ligi. Wewe kama mchezaji inakuchukua muda gani au inakuwa ni ngumu kiasi gani kuadapt mwalimu mpya ndani ya muda mchache alafu ndani ya katikati ya ligi?
Hiyo nahisi kwa mchezaji mpira sio kitu kigumu, kwa sababu unafuata kile mwalimu anachokitaka. Mwalimu akikwambia nataka hichi, fanya kile anachokitaka yeye, kwa sababu yeye ndo anataka, sababu yeye ndo bosi wako. Kwa hiyo lazima ufanye kile anachokitaka yeye.
Okay. Je, kuna tofauti yote kati ya mwalimu aliondoka Gamondi na mwalimu mpya?
Huyu bado ana siku chache, huwezi kusema ukatoa tofauti. Unajua? Kwa unataka tumpe muda.
Hata ile jinsi tu ya kuwaongoza, jinsi anavyowatreat, inawezekana kuna utofauti.
Bado mimi nakasema tu siwezi kulizungumza sana hilo kwa sababu bado ni mgeni, bado ana ugeni yani, umeshanifahamu? Tofauti na Gamondi tumekaa naye muda mrefu. Huyu ndo kwanza ana muda mrefu. Kwa hiyo ukishapata mtu ashakata mwezi au miezi miwili hivi unaweza ukajua yuko vipi.
Okay, ndani unajua mwalimu anapokuja mpya, nafasi jinsi ya kugombania nafasi katika kikosi cha kwanza ndani ya first 11 inakuwa ni ngumu, ni kubwa sana. Unaionaje hali ya kikosi, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na wale ambao wanapata nafasi, jinsi ambavyo wanafanya training zao, jinsi ambavyo wanajituma, unaionaje kwa sasa, imebadilika au bado ni vile vile?
Kikubwa kila mtu anapambana kwa sababu mwalimu mpya amekuja, anajitahidi kumuonyesha vile mwalimu anavyotaka yeye, anajitahidi mtu kupambana kuhakikisha anapata nafasi kwa mwalimu. Kwa hiyo choice ni ya mwalimu, sasa atachagua yeye yupi atakayempa nafasi katika first 11.
Okay, Kibabage tulimshuhudia alitoka nje ya nchi, alienda Morocco, Ifaa Jadida, akarudi. Je, tutegemee Kibabage ni kwamba tayari nje ashamaliza au bado still ana malengo ya kutoka nje zaidi?
Hiyo ni dream yangu, ipo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana hivyo vitu.
Mashabiki zako wanahitaji kujua.
Siwezi kuvizungumza sana hivyo vitu.
Okay, swali la mwisho kwangu mimi.
Kupoteza mechi mbili mfululizo, baada ya hapo tumekwenda katika break ya FIFA. Hii kipindi hiki cha mapumziko kinawasaidia vipi kurejesha hali yenu ya mwanzo, lakini pia katika kuelekea mchezo wenu mgumu dhidi ya Al Hilal?
Ni kweli tulipoteza mechi mbili na ni muhimu sana na zimetufanya tumekuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo na hii muda ambao break uliopatikana, watu wamejitathmini pale tulipokuwa tumekosea. Kila mchezaji amekuwa amejua majukumu yake na umuhimu wake katika timu na kwenye nafasi yake. Kwa hiyo na imani katika preparation ya hii ya muda mfupi ambao tulipata kwenye mapumziko, na imani mabadiliko makubwa yatatokea tarehe 26.